نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, kwanza nikihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye jahada fillahi haqa jihadihi hatta atahu al-yaqin, alipambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala watu waifahamu dini ya Allah jalla jalaluhu kisawasawa mpaka mauti akamfikia. Naye Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Allah tabaraka wa taala amemwamrisha wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala kwa mtume wake Muhammad. E Muhammad, muabudu Mola wako, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka yaqini ikufikie, ambacho ni kifo. Ibn Abbas anasema al-yaqin ay al-maut. Kwa aya hii anatakiwa Muislamu naye, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na imekwisha kuwa kwamba kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala nyie munacho kiigizo chema, munayo kumwiga role ambayo kwamba leo sisi tunaacha maigo ya mtume tunaiga wasiokuwa hao, tunamwiga mwingine kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nyie Waislamu mnayo wa kumwiga ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa ni kumwiga mtume tumsikize Allah anasema nini? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muhammad, muabudu Mola wako mpaka kifo kufikie. Na sisi tunatakiwa tumwabudu Allah tabaraka wa taala mpaka malakul mauti atufikie, atuondoe kwenye mgongo huu wa ardhi kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutuelekeza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maudhu khutbatuna al-yawma, ama kichwa cha mazungumzo yetu ya leo na hutuba yetu ya leo, tunataka kugusia swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, amilan biayati alqur'aniyya, kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kuifanyia kazi aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameizungumza aya hii ndani ya Sura Al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba Kwa kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ili wewe na mimi tusiingie motoni, Allah atulinde na adhabu yake. La budda, hakuna budi kwa kila mmoja wetu kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa tark au wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya neno ucha Mungu. Ili mtu awe mcha Mungu afuate maamrisho ya Allah jalla jalaluhu na aepuke makatazo ya Allah tabaraka wa taala, wa bidhalika yakunu min almuttaqin, anakuwa sasa hapa ni miongoni mwa wacha Mungu. Na akasema sahaba wa Mtume Ali ibn Abi Talib, ambapo Mtume alimsifu kwa ilmu, akasema Mtume ya kwamba mimi ni mji wa elimu, wa Aliyu abwabiha, na huyo Ali ni milango ya elimu. Elimu inapitia hapa. Sasa Ali ibn Abi Talib anatueleza ucha Mungu maana yake nini? Anasema attaqwa huwa alkhawfu au hiya alkhawfu min aljalil, uchaji Mungu ni kumhofu mtukufu Allah, ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi kwa Qur'ani. Qur'ani iwe ndio maisha yako na yangu. Wal istidadu liyawmi rahil, na kujitayarisha kwa siku ya safari, siku ya mauti. Tunajitayarisha vipi? Sio kwa kununua sanda na kuweka, wala kununua ubao na kuweka. Leo unastaajabika, anatokea mtu anasema sanda yangu ishanunua, sitaki pressure, ubao wangu ushauweka, sitaki kusumbua watu. Hayo sio maandalizi anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma al-istidadu liyawmi ar-rahil, ama maandalizi ya siku ya safari ya kuelekea kwa Allah bitaa, kwa kumcha Allah na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio maandalizi ya kununua sanda wala maandalizi ya kuweka ubao na maandalizi ya kuotesha bana, mimi nikifa kaburi langu chimbeni hapa. Sio hayo, bali ni kutekeleza wajibat alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki manhiyat, na kuyaepuka yote aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha mastata'tum, Allah sema nanyi mcheni Allah kadri ya mnavyoweza. Hii ndio maana ya uchamungu. Ili mtu awe mcha Mungu amuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, na maisha yake yawe yako chini ya Qur'ani tukufu, kisha awe na maandalizi ya siku ya maut, siku ya safari. Kwa maandalizi haya ni salatul fajr, salatul dhuhr, salatul asr, salatul maghrib na salatul isha nyuma ya imamu. Hayo ni miongoni mwa maandalizi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi adhimu, anasema idha udkhila alqabru almayitu, idha udkhila alqabru, pindi mwanadamu aliyekufa atakapoingizwa kaburini, muthilat ash-shamsu inda ghurubiha, pale kaburini ataona kana kwamba ni mfano wa maghrib, ataona sasa hivi ni maghrib. Fayajlisu wa yamsahu ainai, kisha aliyezikwa atainuka, ataketi, atapangusa macho yake kama vile mtu anapotoka usingizini. Fayaqulu, kisha atasema, akishakuwa mayiti roho yake imeregeshwa ndani ya kaburi lake, atainuka aketi. Akishaketi ataonekana kwamba sasa hivi ni magharibi time, atapangusa macho yake, kisha atasema kuambia malaika, dauni usalli, hebu niacheni jamani niswali. Huna sehemu hii hatakumbuka kwamba yeye kuna vijana wake hajalipia karo, hatakumbuka kwamba alikuwa kuna fundi hajamlipa, hatakumbuka kwamba kuna madeni ya watu ambao kwamba hajakamilisha, bali akishaamka atasema dauni usalli, jamani niacheni niswali, niacheni niswali.
Kwa nini ataje swala aliyekufa baada ya kufufuliwa kwake? Lianna salat, kwa sababu swala sababun, ni sababu ya mimi na wewe tubakie kwa Waislamu, na vile vile ni sababu ya mimi na wewe kutolewa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo aliyezikwa akishaamka kaburini anawaambia malaika, dauni usalli, niacheni jamani nisali. Thumma, na siku ya Kiyama nayo watakapoingia ahlul jannati jannata, watu wa peponi wakishaingia peponi, wa ahlun nari nara, na watu wa motoni kushingia motoni. Watu wa peponi watauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, jambo gani nyie limekupelekeni kuingia motoni? Jambo gani ni sababu ya nyie kuingia motoni? Qalu lam naku minal musallin. Jawabu ya kwanza atasema sie ilikuwa hatusali, sie tulikuwa hatusali. Wala hapo atasema sie ilikuwa tunazini, sie ilikuwa tunakula riba. Hayo ni madhambi makubwa, wala haraj, wala hakuna shaka. Lakini yote haya watasahau kwamba walizini, walikula riba, walikuwa wezi. Watasema sie ilikuwa hatuswali. As-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a wal-ramadhanu ila ar-ramadhan mukaffaratu lima bainahun. Tunasema sala tano na Ijumaa mpaka Ijumaa na Ramadhani mpaka Ramadhani inafuta dhambi za kati yake. Kwa hiyo hizi zinaa na nyingine na nyingine zinaweza futwa na sala bila istighfar, bila subhanallah wala astaghfirullah, swali tu. Walakin makanatu salat, sehemu ya sala na ubora wake umetwezwa katika jamii. Leo mwanamume anasali, mke wake haswali. Leo anapata mama wa Kiislamu anasali kwa bidii, lakini mume wake haswali. Ama unapata watoto ndani ya nyumba wanasali, wazazi hawaswali. Hakidha, hivyo ndivyo ilivyo. Ahibai alkiram, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Allah jalla jalaluhu na kuyaepuka makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya asasu dini, na hii takwa ndiyo foundation ya dini, ndiyo msingi wa Uislamu. Ili mtu abakie Muislamu ni lazima atekeleze maamrisho ya Allah na lazima ajaribu anapoweza kuepuka makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa miqyasu tafadhul baina an-nas fi dunya al-akhirah, uchaji Mungu ndicho kipimo ambacho Allah anapima nacho waja wake ubora wao duniani na akhira. Inna akramakum inda Allahi atqakum, Mwenyezi Mungu anasema mtukufu wenu, mbora wenu, shujaa wenu enyi watu mbele ya Allah jalla jalaluhu ni yule anayemcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo takwa ndiyo inaleta utukufu, ndiyo inaleta izza. Leo angalia watu namna walivyowajibika kuitafuta riziki, wakati riziki na watafuta wao. Anasema Mtume, arrizqu ashaddu talaban li sahibi, riziki inamtafuta mtu wake sana, min ajali, kulikoni kifo chake. Lakini angalia namna watu walivyokuwa bize na swala zima la kula mpaka wanamsahau Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja yuko mbioni kuhakikisha tumbo lake liko pomoni, kila mmoja yuko mbioni kuhakikisha familia yake iko pomoni shibe, lakini hayuko mbioni watu hawa kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa mtu.
Yale aliyomilikishiwa na Allah, ahafidha am dhayya, aliyatekeleza wajibu wake aliopewa na Mola wake, ama aliyapoteza na kuyangamiza. Hatta yusal min ahli an ahli baiti, kisha atakwenda na maswali moja baada ya lingine mpaka mtu aulizwe juu ya watu wake amewalea. Swali baada ya swali, moja baada ya lingine, mpaka ukishamalizika unaanza kuulizwa sasa watoto wako, unaulizwa sasa shangazi yako uliishi naye, au unaulizwa sasa mke wako ulikaa naye, alikuwa akisali ama wapi? Sasa tujiulize sisi ambao tuko hapa sasa hivi, bibi zetu wanasali, watoto wetu wako msikitini sasa hivi, wako wapi? Na kama hawako hapa, pale walipo, una hakika wamemtekelezea Allah toa. Sote tutaulizwa. Wa unwani alqurb min Allah, uchaji Mungu ni namna ya kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shartu najat min sakhtihi wa narihi, na ni sharti ya kuokoka kutoka kwenye hasira za Allah na moto wake. Wa dukhuli jannati, na kuingia pepo yake. Ili tuepukane na ghadhabu za Allah, tuepukane na moto wa Allah, la budda, hakuna budi tumche Allah. Ili tuingie peponi lazima tumche Allah. Leo angalia kwenye mitaa yetu na mazingira yetu, unasikia kauli za kikafiri, kauli za kikafiri. Mtu anakuambia mswalihina aliingia motoni, lakini mlevi aliingia peponi. Hizi ni akwali zipo kwenye mitaa yetu, zipo kwenye maskani zetu. Yaani mtu anamwasi Allah kisha anadai yeye ndo ataenda peponi. Wewe unayeswali salatu alfajiri, wewe utaenda motoni na sala zako. Ajibu, haya ni mashangazo makubwa. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na Qur'an namna watakavyomshukuru Allah watu wa peponi, watu waliofaulu wataamka kwa pamoja ndani ya janna, watasema na haya: alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusulu rabbina bilhaq wanudu an tilkumul janna urithumuha bima kuntum ta'malun. Leo sisi waswaliji tuzifute aya hizi ndani ya Qur'an. Wakati watamshukuru Allah waliosali duniani kweli kweli, kumwambia Allah alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, sifa njema zote zinamstahikia Allah aliyetuongoza katika haya matendo mema. Allah alituongoza duniani tukasali vyema, akatuongoza duniani tukafunga barabara. Allah ametuongoza duniani tukatoa sadaka zetu sisi. Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, na sisi hatukuwa ni wenye kuongoka lau Allah asingetuongoza. Wanakiri kabisa utukufu wa Allah hapa, kisha wasema walaqad jaat rusulu rabbina bilhaq. Jamani, walikuja manabii na mitume Mola wetu kwa habari za ukweli kabisa. Wale manabii wa Allah walikuja kutangaza dawa kwa haki. Dawa imefika sehemu zote, imefika. Wanudu an tilkumul janna, na manabii wa Mwenyezi Mungu akanadi kwa sauti zao kwamba mbele yenu kuna pepo. Haya yote yanapita dunia haya, huko tunakokwenda kuna janna, lakini bisharti urithumuha bima kuntum ta'malun, Mutarithishwa, mutapewa, mutaingizwa ndani ya pepo hii kwa bidii ya matendo yenu mnaofanya. Alafu mtu anashiba miraa yake na mguka wake na kuambia mswalihina, watu wa msalawati ndio wao. Yesi muovu, swala zote zimepita. Wakati Mtume anasema atakayepitwa na salatu al-fajr na salatu al-isha fakaannama wutira ahluhu wa malu, huyu ni kana kwamba watu wake na mali yake vimetekwa nyara vyote, hana kitu. Yeye mwezi mzima, mwaka mzima hajaswali, kisha yeye ndio bora, yeye ndo anajiona yuko sawa, maadamu hana tatizo na mtu, anacheka na yeyote, anazungumza na yeyote, anatoa mkono wake kwa yeyote, hiyo ndo anaona ndio wema kabisa, huo ndio wema kwake. Ama ustadhi majeuri hao asalimia hao, sisi jeuri ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabda'u alyahuda wan nasara bisalami. Mtume anasema msiwaanze Mayahudi na Wakristo kwa salamu. Tariku salati hadha kamithli yahudi wan nasara, kafir murtad. Salamu si wajibu kwa tariku sala, wala si lazima kumsalimia mwanamke yoyote ila mama yako, shangazi yako, mke wako, lakini wengine wote pita kimya. Haramu kumsalimia mwanamke ambaye si wako, si ahli yako. Kisha wanataka wakae barazani tuwasalimie. Mimi sisalimii. Kwa watukufu Islam, watu wakiingia janna wananadi kwa Allah ya kwamba tumeyapata haya kwa sababu Allah ametuongoza kwenye hayo, na tulisikia sauti za manabii na dawa mbalimbali ya kwamba hii pepo haifikwi bure isipokuwa ni kwa bidii ya matendo tukatenda kwa kufikia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio kuna cha Mungu. Walidha kadha wakanat taqwa wasiyatullah lilawwalin wal akhirin. Kwa sababu hii wasia huu wa uchamungu ndio ulikuwa ni wasia wa Allah kwa waliotangulia na waliosalia duniani. Allah amewahusia waliotangulia na akatuhusia na sisi ambao bado tunaishi kwamba tumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia Mola jalla jalaluhu, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema Mola wenu huyu Allah anaabudiwa huko mbinguni, kuna viumbe vinamwabudu mno, na hapa duniani kuna vingine vinamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Kwanza anakuonyesheni kwamba yeye anaabudiwa, hana wasi, kwamba yeye ndio mfalme wa mbinguni na ardhini. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kisha Mola anasema sasa, tumekuhusieni, tumetoa wasia kwa jamaa waliotangulia kabla yenu, tuwapa vitabu na nyie ambao kwamba mko hapa duniani sasa hivi, ya kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wasia wa Allah kutoka mwanzo, kama tulivyoeleza maana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni bidii ya kuyafuata maamrisho ya Mola jalla jalaluhu na kuepuka makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo muadhamu almasajid, misikiti mingi salatu alfajr imekuwa mayatima, haina watu. Inaadhiniwa sala saa 11, inafika saa 11:20 ndani ya msikiti hakuna mtu. Rijal, wanaume wako ndani ya majumba waoga kweli kweli, khaufu bana, hapa pabaya kutoka alfajiri, hapa hatari, hapa haiwezekani, hapa ndaswali nyumbani. Wakati Ali ibn Abi Talib anasema la salata li jari almasjidi illa fi almasjid, hakuna sala kwa jirani wa msikiti Atakisikia mwadhini. Anayesikia adhan ni jirani wa msikiti. Akiswali nyumbani huyu hana swala. Tumesikia mwadhini hapa Faruk, tukasikia mwadhini Muzdalifa, ikatoka adhan msikiti mwingine, kisha wewe unaswali nyumbani, hauna swala. Swali hapa tu kuna shida, enda tu Ijumaa lakini swala zote swali hapa. Ama mnadanganyana, kwani ukiniswalisha sipia jamaa ya tena bwana mke wake amswalishe mke wake nyumbani. Mimi ndio kuniswalisha. Hayo si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaume waje msikitini swala zote, na anapodumu Muislamu na sala kisawasawa, Mwenyezi Mungu anamuondolea hofu kwenye moyo wake. Uoga mwingi ni kwa sababu ya dhambi. Madhambi yakiongezeka, moyo unakuwa na hofu. Lakini Muislamu akiwa mwingi wa taa na istighfar, anakuwa shujaa automatic, haogopi, anatembea tena ataka. Lakini ukijiona magharibi tena ushaanza kuingia uoga, una matatizo. Ukiona salatu alfajiri kutoka ni mwoga, una tatizo, madhambi yamekuzunguka haya. Na uoga sio sifa ya muumini. Watukufu Islam, nikimalizia hotuba yangu kwa hotuba yetu hii ya leo, ili kuiendeleza hotuba hii ya uchaji Mungu Ijumaa inayofuatia, nitamaliza na bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake kila kipindi inapokurubia Ramadhani. Sasa hivi tumebakia na masiku machache ili mwezi mtukufu Ramadhani kufika. Na bishara hii ya Mtume nitaitoa leo na Ijumaa inayokuja kama tuko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa masahaba wake bishara njema kwa sababu ya kudumi Ramadhani. Ramadhani inapofika karibu, akiwaambia qad jaakum shahru Ramadhan, enyi masahaba zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekujieni, uko karibu. Shahru mubarak, mwezi uliobarikiwa uliojaa neema na fadhila. Kataba Allahu alaykum siyamahu, Mwenyezi Mungu amelazimisha, ameandika ni lazima kwa nyinyi kufunga mwezi huo. Fihi tuftahu abwabu janna, ndani ya mwezi huo milango ya janna yote hufunguliwa. Wa tughlaqu fihi abwabu jahim, na ndani ya mwezi huo Ramadhani milango ya jahim yote hufungwa. Wa tughallu fihi shayatin, na mashaitani wale wazito nao pia ulapingwa wakafungwa. Fihi lailatun khairu min alfi shahr, na ndani ya mwezi huo Ramadhani kuna usiku mmoja ambao usiku huu ni bora kulikoni miezi 1000. Wa usiku mmoja ukiukuta ni mzito na una ubora zaidi ya miezi 1000. Man hurima khairuha faqad hurim, wallahi atakayenyimwa kheri za mwezi huo, huyo amenyimwa. Atakayekosa fadhila kuchuma ndani ya mwezi huo, huyo hana maana, hana kitu kabisa, mahrum. Kwa nini Mtume aseme haya? Anawahimiza waongeze taa, anawahimiza wazidishe uchaji Mungu, anawahimiza masahaba zake washikamane na kumcha Allah sana ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, waongeze kasi.
Ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumekwambia man hurima khairuha faqad hurima, atakayenyimwa kheri za Ramadhani huyu kanyimwa. Ramadhani nzima kutoka mwanzo mpaka mwisho, hata sadaka usitoe, qiyamu laili usisali, Qur'an usihitimishe. Yaani usome Qur'an mwezi mzima usisome mpaka iishe Ramadhani, hujasoma Qur'an. Tusubiri tufe. Mtu akishakufa sasa, wetu walimu waje wasome hitima, hitima wagawanieni juzuu za juzuu moja moja, dakika 5 shamaliza, atakuwa shahitimisha Qur'an mpaka tufe. Sio maana yake hiyo, na wala hawahitimishi. Hauwezi soma juzuu moja chini ya nusu saa, huwezi, huwezi. Leo watu dakika 10 shamaliza juzuu moja, kila mmoja shamaliza, na bwaga huko na bwaga huko. Hii ni upuzi ambapo anatakiwa Muislamu fi kulli thalathati layali, kila siku tatu Qur'ani ihitimishe. Na jambo hili likiwa gumu, kila wiki Muislamu ahitimishe Qur'ani kuisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kama hapa kumekuwa tatizo, basi kila mwezi mara moja, mwezi 30 days unasoma Qur'ani yote. Ataisoma wakati haijui, haijui na hana haja nayo. Ukimuuliza mimi najua sura ndogo ndogo tu kila siku mpaka ufe, sura ndogo ndogo, maisha yote sura ndogo ndogo. Lakini huyo sura ndogo ndogo huyo akishapata livu kazini, anakwenda anasoma tena, anaongeza anaongeza masomo, lakini Qur'ani yake ameridhika na sura ndogo ndogo kabisa, amesharidhika, asubiri kufa tu. Watukufu Waislamu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa njia za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maarifatullah haqa, ni kumjua Allah kisawasawa. Kama Qur'ani huijui, humjui Mungu. Hilo liko wazi. Kama hutaki kusoma Qur'ani, fahamu hutomjua Mungu mpaka ufe. Ili tumche Allah lazima tumjue Allah, na kumjua Allah lazima tusome Qur'an. Na kama hatupo tayari kuisoma Qur'ani, tufahamu kwamba hatupo tayari kumjua Allah. Na kama hatumjua Allah, hatuwezi kuwacha Mungu kamwe, hatuwezi. Unamcha Mungu kwa njia gani? Unamcha Allah kwa mafundisho yapi? Wallahu almu'in walmusaddiq. Watukufu Islam, usi nafsi maratan ukhra, nausia nafsi yangu mara nyingine na kuwahusia nyie ndugu zangu waumini kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waalamu, na mfahamu, mjue wazi, anna ajsaduna la taqwa ala nar, ya kwamba hii miili aliyotupa Allah haiwezani na jahannam kabisa. Tufahamu kila mmoja ya kwamba sisi viwiliwili vyetu haviwezi kabisa kukaa ndani ya jahannam. Tunasema fattaku nara walau bishiqqi tamr, basi ogopeni moto huo jahannam hata kama ni uzani wa konde ya tende. Hatuwezi. Kwa hiyo watu waisome Qur'an, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala, ili wapate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waraa dhalik, kinyume cha hapo hakuna uchamungu, hakuna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.
اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، واصلح لنا أمورنا ولا تكلنا إلى نفوسنا طرفة عين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء الثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل في قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور، وجازهم بالإحسان إحسانا وعن السيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الإلحاد مطمئنين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عافنا في أبداننا. اللهم عافنا في أسماعنا. اللهم عافنا في أبصارنا. لا إله إلا أنت. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في غزة. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجى الأمر كله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.